Kuhusiana na swala la uzinduzi wa African Super League kufanyika katika nchi ya Tanzania na nadhani ni kwa mara ya kwanza. Hii inaipa heshima gani Tanzania?
Heshima kubwa kwa nchi, fursa mbalimbali zitapatikana hususan kwa maendeleo ya mpira wa miguu, lakini pia si kwa club kama club, lakini kwa nchi, lakini pia inakwenda kwa mtu mmoja mmoja. Nazungumzia kwa wachezaji, kwa sababu kwanza mechi ya ufunguzi ni kubwa, inahusisha team, amini klabu nambari 1 Afrika kwa mafanikio, lakini klabu ambayo tulishuhudia kuna kipindi ilimsajili mchezaji wa Simba Luis Miquissone kwa pesa nyingi sana ambayo ilikuja kuinufaisha club. Kwa hiyo uwepo wa Al Ahly hapa kunakuja kufungua vitu vingi hata kwa wachezaji pia kuonyesha walichonacho, kwa sababu mwisho wa siku kadi ambavyo wanafanya vizuri, kuna mascouting watakuwa wanafuatilia mashindano haya kupitia mchezo huo, lakini pia viongozi wakubwa watakuja hapa nchini. Unasikia mtu kama Gianni Infantino anatajwa kuwa atakuwepo siku ya ufunguzi, ni watu wenye mamlaka kwenye football ya dunia. Kwa hiyo kuna shughuli mbalimbali au matukio, opportunity ambazo naamini kama shirikisho inaweza kuzipata kupitia jukwaa hilo, kwani wakiona ile hospitality ambazo zitafanyika kwa ajili ya wageni watakaokuja na vitu kama hivyo, naamini ni kioo cha maendeleo ya mpira wetu ambao sasa hivi tunaona unapiga hatua, tunaona klabu zetu zinafanya vizuri, tunapata wachezaji ambao wanakwenda kucheza nje ya nchi. Manake hata vijana ambao wanachipukia wakiona hii mechi kubwa inafanyikia hapa nchini Tanzania, mashindano makubwa yanazinduliwa hapa, manake yanakwenda kuongeza hamasa, lakini pia hata wazazi wakiona kwamba yes, football sasa hivi inapiga hatua kwenye levels za aina hiyo, manake ni kwamba ni faida kwa nchi. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema kwamba ni tukio kubwa, kudos kwa Simba, viongozi, nchi, serikali ambayo imehusisha kwenye maboresho ya miundombinu. Maana yake ni kwamba tupo tayari kwa ajili ya kufanya industry ya mchezo wa mpira wa miguu kuwa ni sehemu ya kukuza uchumi wa nchi, lakini pia maana yake tunaenda kuwezesha mtu mmoja mmoja ambaye anahusika na mchezo wenyewe.
Tukirudi kwenye mchezo wenyewe ambapo labda ni mchezo mkubwa kama unazungumzia kwenye African Super League, moja kati ya michezo mikubwa ni National Ahly na Simba. Kwa upande wa mashabiki wanakuwa kama wanaika 40 kwa 50. Kwako wewe iko?
Hata mimi naweza nikabakia hapo, naweza nikakubaliana nao kwa sababu ni mechi ambayo hii sio makundi ambayo unaweza kusema kwamba nitashinda mechi moja hapa nyumbani nitasubiri CR Belouizdad sijui ASEC Mimosas, no. Hii ni mechi ambayo mnakutana wawili tu, na kwenye mapigano ya namna hii lazima kuna timu ambayo inakuwa ni favorite. Kwa Simba dhidi ya Al Ahly automatically yani kiuhalisia unaona kwamba yes, hata wao Simba wanakiri kwamba wao wapo ahead, wamewazidi. Kwa hiyo kama wamewazidi ni kwamba ni kujiandaa, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu wakati mwingine una mambo yake. Unajiandaa vizuri, mkubwa anafungwa. City alifungwa na Nottingham Forest kama sikosei hivi karibuni, sijui na nani, Manchester City mkubwa huyo. Na kuna timu nyinginezo kubwa zinafungwa na timu za madaraja ya kati kwa sababu ya huwa zinazidiana. Kwa hiyo kama Al Ahly kwa Afrika yeye ndo number 1, maana yake amezidi klabu zote barani Afrika. Maana yake kila anayekwenda anapaswa kwenda na akili nyingine ya ziada kwenda kung'amua ubora wa Al Ahly ili outshine. Kwa hiyo kwa Simba yeye ana kazi ya kudhihirisha kwamba kwenye football ni mkakati tuna, sio kwamba una pesa nyingi sio ni no. Na ndio maana amewahi kushinda hapa, lakini issue kubwa ni kumtoa kwenye mashindano. Simba anahitaji kumtoa Al Ahly kwenye mashindano, sio kumfunga.
Okay.
That's a story. Kwa hiyo kwa mimi naweza kusema kwamba Simba anaweza kumfunga Al Ahly, lakini kipengele cha ziada ni kwamba je, Simba anaweza kumtoa Al Ahly? Ndio hapo inabaki asilimia 40 kwa 60, kwa sababu Al Ahly naamini kwenda kwao watakuwa na reaction ya tofauti, mazingira ya nyumbani, vitu kama hivyo, na quality alionayo, naamini Simba atapata changamoto kidogo dhidi ya Al Ahly, lakini naamini pia Simba anaweza kupata chochote kwa Al Ahly kwenye mchezo huu.
Kibarua kimekuwa kigumu sana kwa klabu ya Simba ukiachana na Super League, hata ukija katika klabu bingwa barani Afrika yuko Wydad ambaye ameshacheza naye ASEC Mimosas, Jwaneng Galaxy, kitu ambacho alimfanya Simba hawezi kusahau mpaka leo kwenye historia bado ipo. Kibarua chake ni kizito sana, au ndo kipimo sahihi cha klabu namba 7 kwa ubora barani Afrika?
Ndio ukubwa sasa unavyokuwa, unajua ukiwa kama kaka au dada kwenye familia afu wewe ndo mkubwa, kukumbana na changamoto za Kifamilia, sijui mdogo wako, sijui mama mkubwa, sijui mama mdogo, sijui mjomba, wote wanakuja kukusakama wewe ili uje kutatua changamoto za kifamilia. Simba amezidi kuwa mkubwa kwa Afrika hii ya Mashariki. Kwa hiyo fixture za aina hiyo tutarajie kwa Simba. Yaani Simba hawezi kukwepa, lazima akutane na hao wakubwa ili aendelee kujipambanua. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema kwamba Simba ndio yupo kwenye njia sahihi, kwa sababu na yeye anataka kutuambia yeye ni mkubwa na amedhihirisha hilo, amefika robo finali mara kadhaa. Kwa hiyo this time around naamini Simba wanapaswa kuwa zaidi ya misimu yote iliyopita.
Okay.
Kwa hiyo hata fixture aliyopewa naamini Simba ndio saizi yake. Hapa ngwe na nani sasa? Na Yanga, na Ihefu, na Mbeya City. Lazima akutane na Wydad. Yanga umeona anataka kuwa mkubwa, fixture imekuja Al Ahly hawa hapa. Ndio ukubwa, lazima ukutane na wakubwa ili uendelee kuwa mkubwa. Kwa hiyo ninaamini hiyo ndio changamoto ambayo itawafanya wakomae zaidi na hatimaye wafikie kwenye malengo yao. Kwa hiyo kwangu mimi sishangai Wydad, ASEC Mimosas, Jwaneng Galaxy, hata wao wanawaogopa Simba sasa hivi. Mimi naamini wanajua kwamba huyu ni mpinzani halisi kwenye michuano hii. So to me nafasi kwao kuonyesha, kutudhihirisha kwamba wameshakuwa wakubwa.
Kampista, kwa nini National Ahly anacheza na Simba African League na ukija kwenye makundi anakutana na Young African ambapo klabu ambayo inaendeleza vizuri sana sasa hivi?
No, sijakuelewa.
Nakuuliza kwa nini ni National Ahly? National Ahly anacheza na Simba kwenye Super League. Akitoka hapo anacheza na Young African kwenye klabu bingwa barani Afrika. Timu za Tanzania ndo tuseme zimekuwa au kuna kitu kingine kimeongezeka?
Ni fixture. No, ni fixture huwa inapangwa, ni draw ya wazi, lakini kama ni draw ya wazi maana yake ni kwamba imetokea. Lakini faida mimi naamini kwamba Al Ahly kuja mara nyingi hapa itakuwa ni faida zaidi. So kwangu mimi timu kubwa, yani ni kwa mfano, si nitolee mfano upi? Unaona hapa Tanzania Ihefu wakiwa wanacheza na Yanga, namna ambavyo mimi nimesafiri nimeenda kule Ihefu, attention yote, football yote ya nchi, yani mashabiki wanatazama Ihefu kuna nini. Hata Ihefu wanajiandaa maradufu zaidi, the same Prison, the same Singida. Wakubwa wanapohusika kwenye jambo lako lazima liwe na impact. Inawezekana isiwe uwanjani moja kwa moja, lakini kibiashara nje ya uwanja, kukutambulisha wewe kwamba yes, hata wachezaji wako wanaweza kujitambulisha kupitia michezo ya namna hiyo. Kwa hiyo mimi kwangu nasema Al Ahly anakuja kimatokeo tunayoyahitaji, naona kwamba hawa ni threat, wanaweza kutuumiza kwa sababu huenda safari yetu ikakwama kupitia ubora wao. Lakini kwangu kutupa challenge ya kujifunza zaidi aina ya sajili tunazozifanya, maandalizi, kempu na kila kitu, uwekezaji. Maana yake ni kwamba Al Ahly anakuja kutuongezea, kutuonyesha kwamba sisi bado hatujafikia huko. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kupewa sisi Al Ahly, Simba, Yanga, maana yake ni kwamba tunaendelea kupata shule zaidi kwa viongozi, kwa wachezaji, kwa sababu ni levels, yani wale Al Ahly wako kwenye level ya tofauti sana. Kwa hiyo mimi kwangu nasema hiyo ndio nzuri zaidi, kwa sababu mwisho wa siku tunajifunza kwa wale ambao wamefanikiwa zaidi. Wydad Athletic Club nao ni wakubwa Afrika. Kwa hiyo Simba kucheza nao tena mara kwa mara, maana yake unawazoea pia. Si umeelewa, kucheza nao mara kadhaa na yenyewe unawazoea tamaduni zao, wanachezaje, ubora wao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ku overcome kwenye kadi ambavyo unazidi kusogea mbele. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema kwamba faida hakuna sana.
Kampista, nao Al Ahly wana pressure sababu nimeona wamempumzisha Percy Tau kwenye mchezo wake dhidi ya Bafana Bafana. Walikuwa wanacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Ivory Coast. Amepumzishwa. Hii ni kwa sababu ya Simba Sports Club.
Ya, inawezekana ikawa ni sehemu ya maandalizi. Mechi ni kubwa, mechi ambayo ina thamani, mechi ambayo wakifanikiwa wanakwenda semi, wanakwenda finali, kuna pesa nyingi sana. Kwa hiyo kama club ipo kwa ajili ya kutengeneza pesa, kwa hiyo huwezi kurisk. Unaweza mchezaji akapata injury kwenye nyakati ambazo wanamhitaji zaidi, na wana kikosi kipana pia. The same hata Simba wana kikosi kipana kwa level zetu. Kuna baadhi ya wachezaji huwa wanawekwa bench kwa ajili ya kutunza energy kwa ajili ya mechi inayofuata. Kwa hiyo kwangu nasema kwamba hayo ni maandalizi kuelekea kwenye mchezo wenyewe, na tutarajie kuona game nzuri, tutarajie kuona vitu vingi sana ambavyo vitakuwa ni faida kwenye football yetu ya Tanzania. Na Simba naamini wanaweza kufanya wonders, kwa sababu hapa nyumbani tumewa criticize sana kutokana na performance yao ndani ya michezo ya ligi kuu. Naamini kadri ambazo zinazidi kwenda watakuwa wana develop zaidi, kwa sababu kumbuka mechi kubwa mara nyingi zina wa motivate wachezaji. Yaani wakati mwingine hata viongozi ama coach huwa hawatumii nguvu sana kuiandaa mechi, mpango kazi, kwa sababu hata wachezaji wanapojua kwamba wanaenda kucheza na timu ya daraja la Al Ahly, wao wenyewe wanajua kwamba nikiperform vizuri kwenye hii mechi, inawezekana kuna scout mkubwa anafuatilia hii mechi, inawezekana Al Ahly wenyewe wakanihitaji. Tuliona Chama na Miquissone alivyoondoka, Mechi ya Al Ahly kwa asilimia kubwa na yenyewe iliwauza sana ile mechi ya kipindi hicho, waliperform sana. Kwa hiyo ninaamini pia self motivation kwa wachezaji itakuwepo kwenye mchezo wa aina hii. Kwa hiyo pale ambapo tunaona wao wenyewe wanakuwa wanajihimiza, inawezekana Simba akapata matokeo mazuri kiurahisi, kwa sababu kila mchezaji anautaka mchezo. So yeah.
Tumalizie, Yanga na kibarua kikubwa sana, Belouizdad na National.
Kikubwa kwa sababu wote hao ni mabingwa, ni kundi lao ni kundi la mabingwa, timu zote ni bingwa wa nchi wanazotokea, Al Ahly, Belouizdad, Yanga wenyewe, Medeama mabingwa huko wanakotoka, sio Ghana. So ni kundi la mabingwa yani la kifo, yeah, of course ni la kifo. Yanga wamecheza fainali ya kombe la shirikisho, then Al Ahly ndio mabingwa wa klabu bingwa barani Afrika. So Yanga wana mtihani, lakini Yanga wameprove msimu uliopita na wenyewe wametengeneza ile fear factor, wanaogopeka pia, mwana fainali wa kombe la shirikisho. So what maana yake na wenyewe wanakuja na hofu. Kwa hiyo ile hofu ambayo watakuja nayo naamini pia itakuwa ni advantage kwa Young Africans. Kwa hiyo naamini Yanga wana mlima mrefu. Mimi sina cha kuwadai mpaka hapo watakapofikia, kwa sababu wote ambao wanakutana nao ni vigogo. Kwa hiyo watu waonyeshe kwamba yes, wanataka kuwa wakubwa zaidi. Naamini wakitoboa hapo Yanga wanaweza kufika hata nusu finali.
Asante kabisa.
Thank you.